Kabisa, kwa sababu ananiashiria kiongozi kwamba tuwe na muda turuhusu maswali, huenda kuna jambo au mambo ya kuuliza. Ni sawa sawa yamepewa kipaumbele yanahusu wakfu au nje ya hayo, madamu yanagusa Uislamu wetu na maisha yetu, yana nafasi ya kuulizwa. Ninachotaka niseme tu, wakfu ni moja katika vyanzo muhimu vya kuondolea matatizo yetu, tena katika ngazi hata ya chini yakatatuka. Waumini wale hawatatetereka kiuchumi, lakini yale mambo yetu ya Kiislamu, vile vijimadrasa vyetu, vile vijimisikiti vyetu vinaweza vikapata usaidizi wa karibu. Lakini pia tujitahidi kuiga wema waliotangulia. Nilipokuwa nasema miongoni mwa faida za wakfu, mojawapo mtu inamfanya ajiunge na watu wema wenye ahlul birr. Sasa Mwenyezi Mungu amesema lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, na huyu tayari ashatoa anachokipenda, maana yake amejumuika na wale watu ambao Allah amewataja kuwa ni ahlul birr. Lakini miongoni mwa faida, anajenga upendo kwa jamii, kwa sababu mtu anapowekeza wakfu wake ukawagusa jamii, ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwamba mtu mkipeana zawadi unajengeka upendo. Yule hawezi kukupa kitu, lakini wewe mtu anaona kabisa hapa palikuwa hapapitiki, palikuwa na makorongo kabisa, lakini mtu amewekeza wakfu wake, amefuata taratibu za mamlaka husika, ameleta maroli yake hapa, ameweka vifusi, sijui mawe, sasa panapitika bila shida, kwa baiskeli, kwa pikipiki ya kawaida, bajaji, panapitika na fulani huyo, alhamdulillah, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu amzidishie, ampe badili njema. Kwa hiyo wakfu unamweka mtu wa wakfu katika nafasi nzuri ya kupendwa na jamii, nafasi nzuri ya kuombewa na jamii ya watu wema. Lakini pia kuweka wakfu, miongoni mwa faida zake kuna mfanya mtu ajenge upendo na Mola wake pia, aliyempa mali, aliyempa nafasi, kwa sababu kutoa kwa ajili ya Allah ni moja katika namna sahihi za kushukuru. Allah tabaraka wa taala aliposema la in shakartum la azidannakum, wanavyuoni wanapofafanua kushukuru wanasema ni kutumia neema za Allah kwa namna ambayo Allah itamridhisha, ndio shukurani halisi. Hii kwa kweli ndio grade ya kwanza kabisa, daraja la kwanza la shukurani. Shukurani ya ukweli ni kutumia neema aliyokupa Mwenyezi Mungu, mali, ilmu, cheo, pesa na kadhalika na kadhalika. Ukivitumia kwa namna ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, hiyo ndio shukurani namba moja kabisa. Ama ya chini ndio ile wanatulazimisha angalau kwa uchache tuseme alhamdulillah, tunasema alhamdulillah rabbil alamin, tena kwa kusukumwa, ile ndio ya chini. Lakini ya juu wanasema neema yote alionayo mtu, kama ulimi ni kusema yenye manufaa, kama neema ya misuli atumie nguvu zake kwa namna ambayo itamridhisha Allah. Sasa mtoa wakfu anatumia hiyo neema aliyopewa kama ya mali, ndio shukurani yake. Na moja ya tuzo za Mwenyezi Mungu, la azidannakum, na kuzidishieni. Wala in kafartum, mkikufuru, inna adhabi la shadid. Kwa ufupi, ndugu zangu, tumesema wakfu ni kuizuia mali yako kwenye matumizi yako mwenyewe, ukaisarenda ukampa Allah subhanahu wa ta'ala. Na misingi yake mikuu inayotekeleza wakfu, pawe na mweka wakfu, pawe na kitu kinachoweka wakfu, pawe na wanaowekewa huo wakfu, lakini pawe na tamko la kuonesha kuwa huu ni wakfu. Na wakfu uko wakfu wa familia wanaita wakfu el-ahli, na kuna wakfu wa kheri kwa ujumla wake. Na wakfu ni chochote kile ambacho kinadumu kwa muda mrefu, hata kama kesho na kesho kutwa kinaweza kuteketea. Ardhi, nyumba, magari, matrekta, vifaa tiba, mahospitali, jenga unachojaliwa. Tumesema hata ukijenga mahabusu, maadamu lengo ni waovu, pia wakfu wako utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kandokeza bwana kwamba tupishe wale ambao pengine wana haja ya kuuliza jambo na tungependa wajitokeze, tusiyoyajua Tunajua wapi tutapata majibu. Subhanakallahumma.